Mimi nawaomba tu sasa contractor ambayo yuko hapa kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Wataveta, nikisema Wataveta hapa hivi kuna Wataveta wa Kikuyu, wakina Njoroge wako hapa, wakina Vumbi wako hapa, kuna Wasomali hapa, Wasomali Wataveta, kuna wakina Abda, Abdile, Abdiwaid, hao wengine wote. Kama ni Wajaluo kuna wakina nani napinga, umeelewa? Kama ni Wakamba wakina Mutiso wako hapa na wakina Kamuzu. Tunaomba kwa unyenyekevu, tumevumilia sana, lakini sasa hii imevuka mpaka, imevuka mpaka. Mheshimiwa mbunge wetu wa Taveta Bwana John Bwire Magorofa, nataka kukuambia kwamba leo hii ile site ya kule kwa Wachina, Wamasai wametoka kule Rombo, wamekuja wakasimamisha damu na ile kazi inafanyika pale. Leo hii hakuna kazi inafanyika. Si kwamba sisi watu wa Burandogo hatuwezi fanya vitu, na kama ni kufanya tunajua kufanya vizuri sana, na tukifanya tunafanya kwa ukamilifu, lakini kwa sababu ile heshima tunampatia William Samoei Ruto pamoja na John Bwire Magorofa inaturudisha nyuma sana. Lakini leo hii tunatangaza ya kwamba kama ni vijana wa kufanya kazi wako hapa Taveta, na ninaomba hili lisikiwe kwa umakini sana. Tumesema kama ni kabila, kama ni Wasomali, Wasomali wako hapa. Nimekutajia kwa majina. Wakina Abdile wako, Abdiwaida hayuko, Simba yuko, hayuko. Sasa wanakimbia kutafuta watu wengine wapi? Na kama Wakamba, Kamuzu si yuko, Mutia si yuko, Mutiso si yuko, kama ni Wataveta si wakina Masaga wako, na wale wengine kama ni Waluya si wako. Tunawaomba kwa unyenyekevu, sisi ni watu tunapatiana heshima mahali tunakuwa coded respect, lakini mahali tunaanza kupatiwa kukosewa heshima, tunakuwaga wabaya sana. Alafu Mheshimiwa Bwire, nakuomba kwa unyenyekevu, panakuwaga na matatizo kidogo. Ikifikia wakati wa kulipa pesa, watu wetu wanabaniwa ili kufukuzwa, mshahara wao wanaambiwa wako ghali sana, lakini yule anatoka Nairobi mshahara wake uko juu, lakini anaambiwa uko sawa na sisi. Haina kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, ndani ya Ukristo na ndani ya Uislamu, hapo hakuna haki. Na vinginevyo, Mheshimiwa mbunge, ikifikia wakati wa kulipa watu wetu wa Taveta mishahara yao inacheleweshwa, lakini wale wa Nairobi mshahara wao unalipwa kwa wakati. Tunataka kuwaambia tumenyamaza, tumewaheshimu, lakini leo imefika mwisho. Na Mheshimiwa mbunge wangu, ninataka kukuambia hii KMTC, County Government of Taita Taveta, ili contribute 130 million wakati ule wa John Mrutu. Ama jina John yana kibali eh? Eh? Yaani Governor John, mbunge John, Engineer John. Huyo mtoto anakuja wa kwangu nitabandika hiyo jina. Wakati hiyo KMTC kitengenezwa hiyo, Mheshimiwa mbunge, niliona na nikashuhudia mtoto wa kike kutoka Taveta anapandisha mifuko miwili ya simiti kutoka ghorofa ya kwanza kupeleka ya pili. Ni kazi gani hiyo hawa watu wetu wa kike hawawezi kufanya? Tunaletewa watu kutoka Nairobi. Kwa unyenyekevu tunaomba, na maandiko matakatifu yanasema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Hizi affordable housing, Mheshimiwa His Excellency William Samoei Ruto alijua ya kwamba Nairobi kuna vijana ambao hawana kazi. Alijua ya kwamba Taveta constituency kuna vijana ambao hawana kazi. Kila mtu akawekewa keki yake. Kwa nini watu wa nje Wanakuja kula keki yetu. Hatuna ukabila, hatuna chuki. Na tunawaambia hivi, hata wale small contractors hatutaki mtu kutoka nje, kwa sababu na wao kule kwao wana nafasi zao. Tunawaomba kwa unyenyekevu makontrakta, tufanye kazi kwa heshima. Huku ni kule kwa tunapakana na kina Joho. Kama ni noma, kama ni pesa, japokuwa tunazitafuta sasa. Si ni sawa eh? So ninawaomba vijana wenzangu, kwa wale ambao mtatunikiwa nafasi, tafadhali kwenda kazini ukiwa umeweka eti umeonja, hakuna nafasi hiyo. Na kwenda kazini alafu unajipangia masaa ya kufanya kazi na kutoka kazi, hiyo hatutapendekeza. Tunataka na wewe ukipata nafasi hakikisha ya kwamba huu mradi ni wetu, ufanyike kwa wakati, ili hawa watoto hawa warembo wetu, vijana wetu wapate kuingia kwa hizo nyumba kwa wakati ambao unastahili. Si ni sawa? So kwa unyenyekevu, sitakuwa na mengi, lakini ninawaomba kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kabla akufe, roho yake, na nina imani ya kwamba mahali ipo tayari anasherehekea kule mbinguni. Alipokuwa akiombaga kura na akisihi watu wake, alikuwa anawaambia kwamba twende na kiongozi ambaye ana maono, twende na kiongozi ambaye ana maendeleo. Niwaulize wapendwa wa Taveta, Raila is no more. Kweli ama si kweli? Lakini bado kuna zile chembe chembe zake alituachia ndani ya mioyo zetu. Alituambia yule anakuja na maendeleo, mpatieni nafasi. Yule atakuja na fitina, mwambieni akae pembeni. Kuna wale wa mitandao na wale wa kufanya kazi. Tunajua ya kwamba Bwire ni Bwire wa watu, wao wanatafuta mbunge wa mitandao. Mheshimiwa Bwire, hakikisha anafanyia watu kazi. Mambo na mitandao, wachague mbunge wao wa mitandao, lakini mbunge wa Taveta hakuna mwingine, ni John Okano Bwire. Na pia kwa kumalizia, kwa sababu tumemwona huyu William Samoei Ruto kwa kutupendelea, hebu niambie, mtu ananiambia mimi MCA wa Bomeni nimepata affordable housing ya 2.3 billions. Unajua bilioni ni ngapi? Unahesabu milioni moja 1,000, hiyo ni bilioni moja. Uhesabu ingine milioni moja moja ifike 1,000, hiyo ya pili. Halafu hesabu milioni 300 ninajengewa hapa Bomeni. Haikutosha hilo, tumeweza kujengewa nyumba hapa ya 230 milioni, ghorofa 7. Hajachoka, amenitengeneza, anakuja kunitengenezea soko, na nina imani ya kwamba Mheshimiwa Bwire utakuja kuwatangazia. Anakuja kunitengenezea soko pale Burandogo. Watu ambao walikuwa wamedhalilika sasa hivi wanaenda kuheshimika. Ghorofa ya soko ya milioni 60. Haijatosha hiyo, kuna main stadium anaenda kututengenezea hapa ya 60 million. Leo hii huyu Tondoo eti niseme niache William Samoei Ruto, nitakimbia kwa rais yupi huyu tena? Jamani, si mnaona mna kila sababu ya kumfagilia William Samoei Ruto? Hata baba mahali yupo, kwa sababu ndo kiti cha kwanza nilipoingia bungeni niliingia na chama cha ODM. Hata mahali yupo anasema Tondoo, jinsi unafanya endelea hivyo hivyo. Si ni sawa hiyo? Asanteni sana na Mungu atubariki. Bwire! Bwire! Bwire ni fire si fire! Bwire ni fire si fire! Tondoo ni fire si fire! Tuacheni siasa za ukabila. Mungu atubariki sote.